Naomba nisamehe mpenzi wangu.
Bebe, wewe ni nani?
Huyu ni mpenzi wangu. Oa, tulieni basi. Oa, tulieni basi. Oa, tulieni basi. Vipi? Oa, hebu sikize basi.
Niache Benson.
Oa, tulia basi nie vipi? Tulieni basi. Hamna chogombanieni.
Wewe kunifanyia mimi hivyo na wewe mwanamke, wewe kunikunja mimi. Subiri nitakuonesha, naenda kuonesha dunia ikoje.
Kosa langu nini Benson? Au kwa sababu nimeukabidhi moyo wangu na mwanao mama wangu nikata na kisu chenye ncha kali? Nimekosea nini?
Sasha. Sasha mpenzi wangu. Naomba nisamehe. Na mimi nalitajirudia tena mpenzi wangu.
Taamini vipi? Taamini vipi wakati ushaanza kunionyesha makucha yako? Na kinachoniuma zaidi, ujali kabisa kwamba kuna mtu nimeachana naye ambaye nimeishi naye kwa muda mrefu sana, tena bila hatia yoyote. Yote ni kwa sababu yako, nikiamini kabisa utakuwa zaidi yake, lakini kumbe naisababisha matatizo katika maisha yangu. Kwa nini?
Mpenzi wangu Sasha, naomba usinihukumu kwa kosa moja. Nakuomba mpenzi wangu, naomba unisamehe.
Bado nakumbuka, huenda hata kile kibanio nilichokiona siku ile ni cha huyo mpenzi wako. Ndio maana hata nilipokuwa nikikuuliza unanijibu kwa kujing'atang'ata tu. Kwa nini?
Mpenzi wangu Sasha, mimi naamini sina kingine cha kuongea bila ya kukiri na kuomba msamaha mpenzi wangu. Mimi ni binadamu. Please, naomba unisamehe mama wangu. Nakuomba.
Sawa, mimi nimekusamehe,
Kweli. Nashukuru kwa umenisamehe mpenzi wangu.
lakini naomba usirudie tena.
Hapana, nami hutolia tena. Futa basi machozi mama wangu.
Lakini naomba usije ukarudia tena.
Nakuapia hautosikia tena.
Kweli?
Nakuapia. Sawa mpenzi wangu. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nakupenda.
Hapa nipe karoti, hoho na cabbage. Aya, nipe karoti
Karoti ya shilingi ngapi?
ya 500, hoho za 500.
Haya. Si ulichukua mwanzo?
Hizi hapa.
Ah.
Ehe. Aya, kingine
Nini? Karoti hii hapa. Oh, hizi hapa.
Za
Kabeji chagua hizi hapa.
hizi hapa. Limao pia.
Limau moja 500.
Moja 500. Jamani mtihani. Nyanya nishaweka za 2000 na viazi vinne vya 2000, sema viazi viwili 500. Kwa hiyo vya buku nimeweka.
Nimetoka nyumbani naenda kazini sawa?
Haya.
Kama kawaida mwana.
Haya.
Mama! Mama jamani msaada! Mama yangu msaada jamani. Msaada jamani! Msaada! Msaada jamani! Nimekuwa mimi. Macho yangu jamani, macho yangu.
Karibu.
Asante daktari, habari za kazi?
Salama. Habari yako?
Njema.
Karibu.
Daktari, mgonjwa wangu anaendeleaje?
Ndio. Mgonjwa wako kwa sasa anaendelea vizuri na tumemfanyia vipimo na uchunguzi.
Ndio.
Imebainika kuwa alimwagiwa kimiminika chenye kemikali na hivyo hatuweza kuona tena. Pole sana.
Kwa daktari, mmejaribu kwa hali yoyote ile daktari?
Tumejitahidi sana kwa kadri tuwezavyo, lakini imeshindikana.
Naweza nikamwona mgonjwa wangu daktari?
Naam, bila shaka yuko wodi namba 5, unaweza kumuona.
Yuko namba. Shukrani daktari.
Sawa, pole sana.
Asante daktari.
Sawa.
Pole sana shoga yangu,
Hapana mimi. Nitakuwa mgeni wa nani?
usikate tamaa. Kikubwa tumuombe Mungu tu atufanyie wepesi.
Huenda ndo malipo yangu.
Usikate tamaa, kikubwa tumuombe Mungu tu.
Sasa unaendeleaje kwa sasa mama?
Bado nasikia maumivu sana, nasikia maumivu makali. Afu kingine, daktari kaniambia siwezi kuona tena.
Hata mimi daktari kaniambia hayo hayo majibu. Kwa naomba nikutie moyo mamangu kwamba hii hali naomba uzoee. Sawa mama?
Hapana Benson, nitawezaje kuizoea hali hii?
Pole sana rafiki yangu.
Asante Mungu.
Sasha, naomba nisamehe kwa maneno nitakayozungumza kwako.
Unataka kusema nini tena Benson?
Nachotaka kusema Sasha, kwamba maishani mwangu mimi niliapa ya kwamba sitaweza kuishi na mwanamke mwenye ulemavu aina yoyote ile mamangu.
Benson, unamaanisha nini?
Sasha, nachomaanisha kwamba hii ndio sauti yangu ya mwisho ya kuisikia.
Naomba utulie. Hebu jiangalie kwanza mwenyewe.
Benson, usiniache tafadhali.
Sasha,
Jaribu basi kunisikiliza. Sasa unaenda wapi lakini? Hebu naomba utulie basi, naomba utulie.
nisikilize Sasha.
Tulia.
Naomba nikutakie maisha mema.
Usiniache tafadhali.
Na Mungu akubariki.
Sasha, tafadhali naomba utulie basi. Tulia basi jamani. Hebu jihurumie kwanza wewe mwenyewe. Mbona hivyo lakini? Hebu nyanyuka.
Maumivu ya mapenzi yanaweza kukuua.
Nitaenda wapi mimi?
Muda mwingine unawaza hivi, kwa nini ulipenda?
Usijali, nipo lakini nitakuangalia, mimi nipo, achana naye.
Haya mapenzi bwana, si mchezo wa kuchezea. Kuna wakati yanaliza, kuna wakati yanachekesha. Ni kweli mateso yanazoeleka, ila ni kazi kuyazoea. Aiwe. Kuna wakati unachoka.
Ndio hivyo ndugu yangu, Sasha amenibadilikia sana na wala sijui tatizo ni nini.
Pole sana ndugu yangu. Pia inabidi uwe mvumilivu, kwa maana naamini kwamba kila kilichokuwa na mwanzo hakikosi mwisho. Na kingine pia ungejaribu kuchunguza kwamba tatizo ni nini ili uweze kujua nini utafanya.
Ndugu yangu, kama kuvumilia nimevumilia mno. Unajua jambo ambalo limeniumiza, nafuatilia, najitahidi kufuatilia. Pengine hata ningekuwa najua kosa langu ni lipi au nimekosea nini, basi ningejitahidi hata niombe msamaha. Lakini sababu sijui wala tatizo silijui. Naona tu mtu amenibadilikia. Yaani
Basi kama ni hivyo ndugu yangu, sina mengi sana ya kuongea zaidi ya kusema kwamba kila kitu mwachie Mungu.
halo. Sasha, hospitali gani? Ah, basi sawa. Haina shida.
Vipi tena ndugu yangu?
Ah, sinaambiwa Sasha anaumwa.
Sasha anaumwa.
Ndio, yuko hospitali.
Inabidi sasa twende tukamuone.
Ah, nani aende akamuone sasa? Sana sana nikienda ndaongeza maumivu yangu.
Lakini kaka, kuna kitu kimoja lazima ukitambue kwamba katika maisha kuna binadamu na kuna mapenzi. Lakini hapa natakiwa utangulizi wa binadamu. Hebu jaribu kufikiria kitu kimoja. Laiti kama ingekuwa wewe ndo unaumwa, ina maana Sasha asije kukuona kwa sababu umeachana. Jaribu kufikiria ndugu yangu. Mimi niko tayari kukusindikiza. Twende tukamuone.
Basi sawa.
Shemeji. Shemeji, unaendeleaje?
Bado nasikia maumivu makali.
Pole sana.
Asante.
Kwani imekuwa kwaje bado ikatokea hivi?
Yaani kwa kweli Shemu, mpaka sasa hivi sijajua chanzo ni nini na tatizo ni nini. Bado niko gizani kabisa.
Pole sana shemeji.
Asante. Beli, mbona sauti zenu wote nimezisikia, lakini sijasikia sauti ya Deusi. Naomba mniitie tafadhali, nije nimwombe msamaha kwa yote nilomtendea.
Nipo hapa.
Deusi, naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa mambo yote nilokutendea. Nilijua naikimbilia pepo, kumbe nakimbilia moto unaochoma moyo wangu. Deusi, nisamehe sana. Angalia maisha yangu yalivyobadilika kwa sekunde chache. Nilikuwa naona na leo sioni tena. Nisamehe sana Deusi. Nafsi yangu inateketea kwa madhambi nilokutendea. Naomba unisamehe Deusi. Najua kuishi na mimi tena haiwezekani, lakini tafadhali nahitaji msamaha wako ili nafsi yangu iende kuishi kwa uhuru. Naomba unisamehe Deusi. Nisamehe baba yangu, nisamehe. Deusi, naomba unisamehe.
Blaza, siku zote anayekiri kosa anahitaji kusamehewa. Na leo sasa kwamba hata maandiko yameandika kwamba samehe saba mara sabini. Naomba msamehe.
Sasha, nimekusamehe na nahitaji tuishi na wewe kama zamani.
Deusi, umesamehe?
Ndio.
Asante. Asante.
Mateso yakizidi, ikibidi kubali yaishe. Kosa moja si kosa, Mungu mwenyewe anasamehe, nami nimekusamehe.
Wengi hushindwa kutambua wapi mahali sahihi pa kupenda, na ndio maana wengi wanapoteza dira.
Mimi binafsi nimefurahi sana na baba amenipigia simu, hana pingamizi lolote kabisa,
Ila anachosisitiza
lisije likajirudia tena. Na mimi ninaamini ya kwamba haitajirudia kwa sababu Sasha imekuwa ni funzo katika maisha yake. Kikubwa ni kuendelea kumwomba Mungu ili isijirudie tena.
Yes, sana.
Je, kuna mtu yote wa kuongezea neno lolote juu ya hawa wawili?
Wa kwanza mimi kabisa. Mimi binafsi kama mimi nimepata furaha kubwa mno, na naamini sasa hivi Bwana Deus kamwili katakuwa
Naombeni tusimame ili tuweze kufanya maombi juu ya hawa wawili. Haya, naomba tufunike macho tuweze kuomba. Baba yetu mtakatifu, Mungu muumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu, maana ulisema kila jambo lina wakati wake. Tunaamini hata hili lilikuwa la wakati na pia limefika mwisho tena. Tunaamini wewe ndiye Mungu usiyebadilika na wewe ndiye Mungu usiyeshindwa. Ninawakabidhi mikononi mwako. Endelea kuwalinda kwenye ndoa yao, endelea kusimama mbele yao. Adui yeyote asipate nafasi juu ya Sasha na Deusi. Simama mwenyewe, ni katika jina lako Yesu Kristo tukiomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Hongera sana.
Asante sana.
Shemeji, hongera.
Maumivu ya mapenzi yanaweza kukua, muda mwingine unawaza hivi, kwa nini ulipenda? Haya mapenzi bwana, si mchezo wa kuchezea. Kuna wakati yanaliza, kuna wakati yanachekesha.